Maafisa hao waliwanasa washukiwa wanne waliokuwa wakisafirisha mti huo ambao ukataji wake ulipigwa marufuku. Mbao za mti huo wa msandali zinapatikana katika maeneo yenye ukame wastani na inadaiwa kwamba wakataji mbao haramu huuza bidhaa inayotokana na mti huo kwa kiasi cha shilingi 2,000 kwa kilo moja. Aidha, mti huo wenye thamani kuu hutumika kutengeneza marashi. Huku hayo yakijiri, chama cha mawakili nchini LSK tawi la Pwani limeanzisha zoezi la ukusanyaji wa sahihi ili kumtimua Jaji Mkuu Willy Mutunga kwa madai ya utepetevu kazini. Akizungumza na wanahabari nje ya mahakama ya Mombasa, mwenyekiti wao Eric Nyongesa alidai kuwa Mutunga anapendelea kaunti ya Nairobi huku akipuuza eneo la Pwani. Na hatimaye polisi katika kaunti ya Mandera wamewatia mbaroni maafisa wawili wa serikali ambao walipatikana na risasi 300 zinazodaiwa kutumiwa katika visa vya wizi. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Mandera Alex Olenkoyo, wawili hao Abdi Nasir Kulane wa kitengo cha gereza na mwenzake Ahmed Haji Mohamed wa jeshi wataendelea kuzuiliwa na watafikishwa mahakamani pindi uchunguzi utakapotamatishwa. Jeremiah Wakaya, Citizen Nipashe.